Nishati safi, nishati safi, nishati safi magerezani ndio wimbo wa mjini kwa sasa.
Mrakibu msaidizi wa magereza Mwajuma Abdalla ambaye ni afisa zamu sehemu ya wanawake. Hapa tuko kwenye majiko kwa kuheshimu ya Mheshimiwa Rais. Kwanza tuko hapa tutumie nishati mbadala. Kwa hiyo sisi upande wa magereza, gereza Isanga tumeshaanza hiyo, tumeachana na mambo ya kuni. Majiko kama mnayaona mbele yenu ndio tunayotumia, na kuna mengine ya gesi yapo upande wangu wa kushoto. Bila kusema mengi, naomba nimkaribishe mtaalamu ambaye yuko sehemu hii ya jiko la wanawake ili aweze kuendelea kudadavua. Karibu sana Assistant Inspector.
Asante sana, asante mkurugenzi msaidizi Semzigwa. Mimi ni msimamizi wa upande wa hapa jikoni. Kama mnavyoona jiko letu hili hapa linatumia mkaa wa mawe na kuweza kuturahisishia kupika chakula kwa wakati, na watu wetu wanapata chakula kwa wakati tofauti na tulikuwa tunapikia kuni. Pia tuna jiko lingine ambalo linatumia gesi. Faida tunazozipata ndio kama hivyo, tunapika chakula kwa wakati. Hatuna changamoto tulizokuwa tunazipata kwenye kuni. Kama kipindi kile tulikuwa tunapata kwenye kuni tunapata changamoto, kuni zilikuwa haziwaki. Sasa hivi kishawasha tu hujaweka makaa yako ya mawe, inarahisisha haraka kupika chakula, watu wanakula kwa muda mwafaka, hatuchelewi, kwa muda unaotakiwa, hakuna moshi. Yaani kwa kweli mambo yanaenda vizuri.
Magereza Tanzania, jeshi imara, kurekebisha wafungwa nchini, ili wamalizapo vifungo vyao wawe raia walio wema.
Oh. Jeshi imara ili wamaliza vifungo vyao, wafungwa pia nao ni watu,
Tunawathamini
japokuwa walishatengwa.
jamii zao,
Wafungwa pia nao ni watu,
tunawathamini
japokuwa walishatengwa.
jamii zao.
Wafungwa ni ndugu we, jamaa zetu na wathamini, yahitaji kazi kubwa kubadili tabia zao.
Wafungwa ni ndugu, jamaa zetu tunawathamini, yahitaji kazi kubwa kubadili tabia zao.
Wafungwa ni ndugu we, jamaa zetu na wathamini, yahitaji
Wafungwa ni ndugu, jamaa zetu tunawathamini, yahitaji